Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu tena kwa siku nzuri aliyotupa na nafasi aliyotupa ya kuwa tena na kipindi. Mungu akubariki wewe ambaye umepata nafasi ya kuwa live. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na tunaendelea na mfululizo wa shule ya imani na uponyaji, na bado tuko kwenye somo la kwanza la shule hiyo ambalo linaitwa kushinda roho ya kutokuamini, kushinda roho ya kutokuamini. Na hii ni sehemu ya 4 sasa, ya 5 nafikiri sasa, kuhusiana na kushinda roho ya kutokuamini. Ninakushauri kama ukufuatilia sehemu zilizopita basi ufanye hivyo, kwa sababu ndivyo unaweza ku catch up vizuri tulikofikia. Maandiko yetu ya msingi natoka kwenye Waebrania sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 19, na hasa ni mstari wa 12 na wa 19 ambao anasema, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini na kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Mstari wa 19 anasema, basi tunaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Tuliangalia mambo mengi kidogo. Tuliangalia mambo kadhaa kuhusiana na kutokuamini. Tukaona aina za kutokuamini. Kuna kutokuamini nje ya Kristo na kutokuamini ndani ya Kristo. Kwa kuna watu ambao wako nje ya Kristo na watu wako ndani ya Kristo. Walio nje ya Kristo, kutokuamini kwao kunahusisha tu kutokuiamini kazi ya msalaba. Lakini walio ndani ya Kristo ndio hasa walengwa na ndio tunaowaongelea. Na mambo ya muhimu ya kufahamu kuhusu roho ya kutokuamini, nilisema agano tulilopo limebadilika, lakini Mungu hajabadilika. Siku zote anaendewa kwa imani. Agano tulilopo limebadilika, lakini kuamini na kutokuamini havijabadilika, bado vinaweza kusababisha madhara. Lakini pia tukasema shetani bado anatumia kutokuamini kuingiza ajenda zake kwa watu wa Mungu, na tulisoma Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Namba inayofuata tukasema kutokuamini hakuondolei ndani ya mtu kwa mtu kutendewa au kwa kuona mambo makuu. Kuna watu wametendewa mambo makubwa na Mungu, lakini bado wanateswa na roho ya kutokuamini. Lakini pia tukaona kutokuamini sio tukio, sio matokeo ya tukio, bali ni matokeo ya mchakato fulani. Na tukaona pia kushinda roho ya kutokuamini pia sio matokeo ya tukio, bali ni matokeo ya mchakato. Na tulianza kuangalia kitu kinaitwa vita ya imani. Vita ya imani, na nilisoma kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12, wakati Paulo anamwandikia Timotheo anamwambia piga vita vile vizuri vya imani, vita vile vizuri vya imani. Na nikasema anaposema piga vita vizuri vya imani, maana yake vita inayopigana ni vita, tunaposema vita ya imani ni vita inayopiganwa kupitia imani. Imani ndio kifaa au inatumika katika kupigana. Lakini pia nikasema ni vita inayotafuta kuharibu imani ya mtu, ni vita inayotafuta kuharibu imani ya mtu. Na namba 3 nikasema inaitwa vita ya imani kwa sababu ni vita ya kuilinda imani, yani lazima kuilinda imani. Lakini nikasema pia ni vita ya imani kwa sababu inamtaka mtu kuendelea kuamini kile ambacho Mungu amesema, kuendelea kuamini kile ambacho Mungu amesema. Na pia tukaishia hapo. Maana yake vita ya imani kwa sababu inahitaji mtu kulinda imani yake kinyume na kila ambacho kinaweza kumfanya awe mtu asiyeamini, awe mtu asiyeamini. Na tulishia hapo kwenye hizo sehemu zilizopita, ile sehemu ya mwisho.
Na nikasema tutakaporudi tena tutaangalia vita ya imani kwa mtazamo mwingine. Na kila changamoto ya maisha na kila jambo tunalokutana nalo, tunapaswa kufahamu ya kwamba moja ya target ni imani zetu. Kinachotafutwa sana ni imani zetu. Na unaona Paulo wakati anamaliza safari yake, wakati anataka kumaliza safari yake, anasema maneno ya msingi sana. Anasema nimevipiga vita vizuri, imani nimeilinda. Ukisoma kwenye Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7, na hilo ndio nataka tuliangalie. Anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Tafsiri ya Kiingereza kwenye tafsiri ya Amplified anasema I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith. Hapo kwenye the good fight, hiyo good tafsiri ambayo ameweka maneno matatu, worthy, honorable and noble. Hayo maneno matatu ambayo ametafsiri hivyo. Na kutokea sasa kwenye kustadi kwangu na kujifunza kwangu, kuna maneno matatu ya msingi sana ninayaona hapo kwenye Paulo, kwenye hii kauli ya Paulo anasema nimepiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Maneno matatu ya msingi ambayo ameongea Paulo muhimu sana. Neno la kwanza anasema vita vizuri, vita vizuri, vita vizuri. Neno la pili anasema mwendo nimeumaliza. Na neno la tatu anasema imani nimeilinda. Imani nimeilinda. Kwa nini hii inaitwa vita nzuri? Nakumbuka, usisahau ya kwamba haya maneno Paulo anayasema mwisho wakati anamaliza safari yake. Ukisoma juu zaidi anaanza kusema wakati wangu wa kufariki umefika. Sasa ninamiminwa na wakati wangu wa kufariki umefika. Alafu ndipo anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Na tukumbuke haya maneno Paulo hakusemewa akiwa kaburini au akiwa anaagwa kwenye jeneza. Haya maneno Paulo aliyasema mwenyewe. Kwa hiyo alikuwa anajua kabisa nini kinatokea, nini kinaendelea, nini kinaenda kutokea, na alimaliza kila alichokuwa anafanya. Sasa angalia, anasema vita vizuri. Kwa nini anaviita vita vizuri? Anaita vita vizuri. Moja ya sababu kwa nini vinaitwa vita vizuri ni kwa sababu ni vita inayostahili kupiganwa. Ni vita inayostahili kupiganwa. Vita inayostahili. Vita yote, vita nzuri ni vita ambayo ina manufaa kupiganwa. Kwa hiyo anaposema vita, nimevipiga vita vizuri, maana yake hii ni vita ambayo nilipaswa kuipigana, inastahili kupiganwa. Lakini inaitwa vita vizuri kwa sababu ni vita inayokupa kustahili au itakupa heshima, kuheshimiwa, itakupa heshima ya kipekee. Vita hii ya imani ni vita inayostahili kupiganwa, lakini ni vita ambayo ukipigana vizuri itakupa kustahili, itakuheshimisha, itakupa kuheshimiwa, itakupa heshima ya kipekee, itakupa heshima ya watu wachache. Kila ambaye ataenda sawasawa kwenye vita ya imani, kwenye maisha, na akahakikisha anapigana vita vizuri vya imani, kitakachotokea ni lazima atastahilishwa, atapata heshima ya kipekee. Lakini inaitwa vita vizuri kwa sababu ni vita ambayo inagombania au ina focus kupata tuzo. Kuna tuzo ya vita ya imani. Kuna tuzo, maana yake ni vita ambayo mtu anapaswa aipigane akiwa amefocus katika kumaliza, kupata tuzo na kumaliza mwendo kwa usahihi. Hiyo ni maana nyingine. Lakini inaitwa vita nzuri kwa sababu ni vita ambayo tunapigana tukiwa na mentality ya ushindi.
Tunapigana kushinda. Inaitwa vita nzuri kwa sababu tunashindana kushinda. Tunapigana kushinda. Na kwa nini tunapigana kushinda? Biblia inasema na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kwa nini tunapigana kushinda? Kwa sababu kimsingi ushindi wetu ulipatikana kupitia kazi nzuri ya msalaba, kupitia kazi nzuri ya msalaba. Jambo muhimu sana ambalo watu wa Mungu tunapaswa kufahamu, sisi hatupigani kutafuta ushindi, sisi tunapigana kuthibitisha au kudhihirisha ushindi. Ushindi wako hauko kwenye maombi yako, ushindi wako uko kwanza kwenye kazi ya msalaba. Yesu ameshashinda tayari. Yesu ameshatushindia vita tayari. Kwa hiyo tunapoenda kupigana, tunaenda kuuthibitisha ushindi ambao Yesu alishaushinda, alishatupatia. Tayari Yesu ni mshindi. Kwa hiyo hatupigani kama tutashinda au kushindwa, tunapigana kuthibitisha ushindi. Ni sawa na timu ambayo ina, labda tuseme kwenye timu ya mpira kuna ligi, na hii timu, kila timu inatakiwa icheze michezo, labda ziko timu 30 labda, na kila timu inatakiwa icheze labda michezo 15 au icheze michezo 25 au 30 tuseme. Alafu kuna timu ambayo imeshashinda michezo 28, imeshinda michezo 29, na hakuna timu nyingine yote imepata ushindi wa aina hiyo, lakini imeshinda michezo 29 yote na inaenda kwenye mchezo wa 30, na hakuna nyingine yote ambayo imefikia kiwango hicho. Hii timu inayoenda kwenye mchezo wa 30 imeshinda michezo 29. Hii haiendi kutafuta tena ushindi, inaenda kuthibitisha ushindi, kwa sababu ikishashinda michezo 29 kati ya 30, tayari hii timu imeshachukua ubingwa. Haiendi kutafuta ubingwa, inaenda kuuthibitisha ubingwa wake. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tunapaswa kuwa na hiyo mentality wakati tunaendelea, tunakutana na changamoto na vita za maisha. Sisi hatutafuti ushindi, ushindi alishatupatia Yesu pale msalabani, lakini sisi tunauthibitisha ushindi. Ndio maana vita yetu inaitwa vita nzuri. Vita nzuri ni vita ambayo inastahili kupigwa, ni vita ambayo inatustahilisha, inatupa heshima, inatufanya kuwa wa kipekee. Lakini inaitwa vita vizuri kwa sababu ni vita ambayo inapelekea kukamilisha kitu kizuri kwenye maisha. Mtu anayeshinda, kuna jambo zuri la kimaisha litatokea. Inaitwa vita nzuri kwa sababu tuna fight to accomplish something good in life. Ndio hicho ninachomaanisha. Mwisho wa vita hii ni kitu kizuri kitatokea kwenye maisha yetu. Ndio maana Paulo anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimepiga vita vilivyo vizuri. Sasa angalia mfano ambao ameuelezea kidogo Paulo kwenye vita hii ya maisha, kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24 mpaka wa 27, anasema je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja. Ni vita nzuri kwa sababu mwisho ina tuzo. Anasema pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Kwa hiyo ni vita ambayo inatuletea kupata kitu fulani. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Anaongelea discipline na focus. Kwa hiyo basi hao fanya hivyo ili wapokee taji liharibikayo. Bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, manake ninafanya vita vivyo hivyo, si kama asitae, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigae hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiria wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Kwa neno la kwanza ambalo nitaka ulione hapo ni hili neno ambalo Paulo amelisema, vita vizuri. Kwa nini vinaitwa vita vizuri. Neno la pili ambalo ni la muhimu sana amelisema kwenye hilo andiko ni anasema mwendo nimeumaliza. Nimevipiga vita, mwendo nimeumaliza. Maana yake hajaishia katikati huyu. Anaposema mwendo anamaanisha mwanzo mpaka mwisho wa maisha kwa hiki anachokiongea. Anasema hii vita sikuishia kati, na ushindi uko ni kuanzia mwanzo na kuendelea mpaka mwisho. Ushindi hauko kwa mtu anayekatakata tamaa. Usiwe mtu ambaye anakata tamaa, anaishia njiani. Asema mwendo nimeumaliza, maana yake mwanzo mpaka mwisho ndio mwendo anamaanisha hivyo. Lakini mwanzo mpaka mwisho wa utumishi. Kwa hiyo inaweza ikawa mwanzo mpaka mwisho wa maisha ni mwendo, mwanzo mpaka mwisho wa utumishi, kwa maana ya kwamba Mungu amekupa utumishi fulani. Huo utumishi utakutana na upinzani, utakutana na vizuizi. Hivyo vizuizi vyote vinavyotafuta ni nini? Ni kukuondoa kwenye ile hali ya kumwamini Mungu. Vinavyotafuta ni imani. Alafu anasema, kwa anaposema mwendo nimeumaliza, maana yake mwanzo mpaka mwisho, tangu nimepokea utumishi niliopewa mpaka mwisho. Lakini anaposema mwendo nimeumaliza, anamaanisha pia mwanzo mpaka mwisho wa jambo, mwanzo mpaka mwisho wa jambo fulani. Kila jambo unalianza mwanzo mpaka mwisho wa biashara. Kuanzia unaanza biashara fulani mpaka mzunguko unaisha, unapata faida. Huo ni unaweza ukaitwa mwendo, mwanzo mpaka mwisho wa biashara. Na hapo kutakuwa na vita mbalimbali. Kutakuwa na vita mbali. Vipi hiyo vita inalenga nini? Inalenga ikutoe katika kumwamini Mungu. Inalenga ikutoe, nitaeleza labda hapo mbele tena kidogo. Inalenga inataka iingize hali ya kutokuamini. Kwa hiyo maana yake Paulo anasema nimevipiga vita vizuri, ambavyo vita mwisho wa siku vina faida, ni vita inayostahili kupiganwa, ni mashindano unayostahili kuyashindana. Lakini nimemaliza mwendo, sijaishia katikati, sijashinda leo kesho nikashindwa, nimeendelea mpaka mwisho. Huu mwendo una mambo mengi sana, una ups and down, una changamoto, una hali mbalimbali za maisha, lakini bado nimeenda na nimeumaliza. Ukiangalia maandiko yanathibitisha kwamba huu mwendo anauongelea Paulo haukuwa mwendo rahisi sana. Unaweza ukaona kwenye Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 17. Nitasoma kwa kulukaluka hapo. Nitasoma 8 hadi 10, nitasoma 16 hadi 17. Wakorinto wa pili 4:8 anasema pande zote twateseka, au kwa tafsiri nyingine anasema twadhikika. Nimetumia tafsiri nyingine ya Biblia. Anasema pande zote twateseka, bali hatusongwi. Twaona shaka, bali hatukati tamaa. Twaudhiwa, bali hatuachi. Twatupwa chini, bali hatuangamii. Siku zote twabeba katika mwili kuwa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Unaona hii vita ina kuna wakati unakutana na vitu vigumu, mateso. Kuna wakati unakutana na vitu ambavyo vinakuletea mashaka juu ya wito, juu ya kile unachokifanya. Hivi ni kweli nilimsikia Mungu? Kuna wakati inakuletea maudhi. Biblia inasema twateseka ila hatusongwi. Kuteseka ni jambo la nje. Kudhikika, kukutana na changamoto ni jambo la nje, lakini kusongwa ni jambo la ndani. Maana yake katika hali hizo zote bado lazima mtu awe anaulinda moyo wake, ili yale magumu na changamoto anazokutana nazo zisije zikaathiri maisha yake, moyo wake ndani, zisije zikaathiri maisha yake ya kiroho, zisije zikaathiri imani yake. Lakini anasema twaona shaka, hatukati tamaa. Kwa kuona shaka ni kitu cha nje. Kuna vitu ambavyo unakutana navyo vinaweza vikakutia mashaka. Kukata tamaa ni jambo la ndani, ni maamuzi yako. Kuteseka, kukutana na changamoto inaweza isiwe maamuzi ya mtu, lakini kusongwa ndani ni maamuzi. Kuona shaka inaweza isiwe maamuzi, kwa maana ya kukutana na vitu ambavyo vinakutia mashaka inaweza isiwe maamuzi. Kukata tamaa ni maamuzi. Kuudhiwa inaweza isiwe maamuzi, unaweza ushindwe control, lakini kukatishwa tamaa na kuona kama umeachwa na kutupwa ni maamuzi. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho unaona kwenye mstari wa 16 anasema kwa hiyo hatulegei, japo utu wetu wa nje wachakaa, japo tunakutana na vitu nje, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya. Unaweza ukaona pia kwenye Wakorinto wa pili anaelezea pia vita za maisha, changamoto mbalimbali za maisha.
Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 23 mpaka wa 28. Anasema wao ni wahudumu wa Kristo, na nena kiwazimu, mimi ni zaidi, katika taabu kuzidi sana. Unaona, katika mwendo wake wa maisha, huo mwendo wa maisha alikutana na taabu zilizozidi sana. Anasema katika vifungo kuzidi sana, akakutana na vifungo. Katika mapigo, vifungo ni vitu ambavyo ni hali ambazo zinakufanya zina limit uhuru wako, ndio hasa tunaweza kutafsiri. Kuna wakati mwingine unakutana na hali za kifedha ambazo zina limit uhuru wako wa kifedha, hivyo pia vinaitwa vifungo. Kuna vitu tunakutana navyo vinakulimit, ulitaka ufanye hivi lakini kuna namna ufanyi kwa namna inavyotakiwa. Anasema katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Amekutana na vitu vingi ambavyo vingeweza kusababisha mauti kwake. Kwa Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kasoro 1, mara 3 nilipigwa kwa bakora, mara 1 nilipigwa kwa mawe, mara 3 nilivunjikiwa jahazi, kutwa kuchwa nimepata kukaa kilindini. Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari za mataifa, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari mjini, hatari jangwani, hatari baharini, hatari kwa ndugu za uongo, katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na katika kuwa uchi. Unaweza kuona namna ambavyo Paulo mwendo wake ulivyokuwa. Anasema nimepiga vita vilivyo vizuri, alafu anasema mwendo nimeumaliza. Pamoja na changamoto hizo zote, lakini bado mwendo nimeumaliza. Sikuishia katikati. Hakuna changamoto ilinikatiza, hakuna hali yoyote ilileta hali ya kutokuamini ndani yangu, hakuna kitu kilinikatisha tamaa. Nimeenda mwanzo mpaka mwisho. Huduma ambayo nilitakiwa kuifanya nimeifanya mwanzo mpaka mwisho. Kama kuna jambo nilitakiwa kulifanya nimelifanya mwanzo mpaka mwisho. Kama kuna biashara niliingia, nilisikia ndani yangu Mungu anataka niingie, haina maana haitakuwa na changamoto, lakini nimeweza kuifanya mwanzo mpaka mwisho. Nimevipiga vita vizuri vya imani. Alafu neno la tatu ambalo sasa linaturudisha hasa ndani kwenye imani, anasema imani nimeilinda. Kumbe ile vita yote ambayo ilikuwa inaendelea, mwendo wote niliokuwa nao, kuna kitu kimoja kilikuwa kinatafutwa, kinaitwa imani. Paulo anasema katika hali zote imani nimeilinda. Biblia inasema imani nimevipiga vita vivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Kama kuna kitu muhimu katika mwendo wote wa maisha ya mtu ni kuilinda imani. Kumbuka huyu mtu anaongea ya mambo mwishoni mwa maisha yake. Mwishoni mwa maisha yake ndio anaongea hili neno ambalo ni la muhimu sana. Baada ya kuwa amemuhimiza Timotheo kwenye ile sura ya kwanza, tumeona anasema uvipige vita vilivyo vizuri vya imani. Lakini hii sura ya Timotheo wa pili kwenye sura ya 4 unaona yeye sasa anaelezea maisha yake, ana summarize maisha yake yote. Anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Maana yake maisha tunayoishi yanahusisha vita mbalimbali, yanahusisha vita mbalimbali. Alafu mwendo nimeumaliza. Hiyo vita, moja ya kitu inatafuta uishie katikati. Uishie katikati kwa maana ya kile unachokifanya usikimalize, biashara ukate tamaa, uishie katikati. Lakini mwisho wa yote inatafuta imani. Ndio anasema imani nimeilinda. Kwa tangu mwanzo wa vita, tangu mwanzo wa maisha mpaka mwisho wa maisha, moja ya kitu ambacho tunapaswa kukilinda sana ni imani. Imani nimeilinda. Na imani kwa maana ipi? Anaposema imani nimeilinda anamaanisha nini? Maana yake nimeweza kuendelea kumwamini Mungu hata kama kuna vitu sikupata kama nilivyotarajia. Kwa hiyo imani ni kumwamini Mungu kwa hiki ambacho tunajifunza, kumwamini Mungu hata kama bado hujapata unachotarajia. Huko ndio kulinda imani. Unaendelea kumwamini Mungu, bado una imani kwa Mungu hata kama hujapata kile ulichotarajia. Lakini pia anaposema imani kwenye andiko hili, pia maana nyingine kuendelea kuamini mpaka kupokea unachokitarajia. Kuendelea kuamini mpaka ndio hiyo ndio namna unalinda imani yako. Kuendelea kumwamini Mungu hata kama hujapata unachokitarajia.
Kuendelea kuamini mpaka unapokea unachokitarajia, kuto kukata tamaa, kutoishia njiani. Kama unajua Mungu ndiye aliweka ndani yako uanze biashara fulani. Mungu aliweka ndani yako uanze huduma fulani. Mungu aliweka ndani yako uanze kuwafikia watu fulani kwenye huduma yako au kwenye kile unachofanya. Alafu unakutana na vitu vigumu kama vile ambavyo tumevisoma hapo nyuma kwa Paulo. Bado unaendelea kuamini, unaendelea kumwamini Mungu mpaka unapokea unachokitarajia. Unaendelea kumwamini Mungu hata kama bado hujapokea unachokitarajia. Lakini pia imani kwa maana ya kuendelea kuwa na maisha yanayodhihirisha imani, yanayodhihirisha imani. Kwa hiyo maisha yanayodhihirisha imani ninamaanisha nini? Ninamaanisha maisha ya maombi, maisha ya neno la Mungu, maisha matakatifu, pamoja na changamoto, pamoja na dhiki, pamoja na mashaka, vitu vya kutia mashaka, bado unaendelea kuwa na maisha ambayo yanadhihirisha kwamba wewe una imani. Kama kweli tuna imani, tutaendelea kuidhihirisha imani. Lakini pia kuendelea kuyatunza mahusiano yetu na Mungu, kuendelea kuyatunza na mahusiano yetu na Mungu bila kujali nini kinatokea kwenye maisha yetu, bila kujali nini kinatokea. Kulinda imani ndio huko, kuendelea kuyatunza mahusiano bila kujali nini, kwa sababu hao watu, hao wana wa Israeli walidondosha imani yao, na namna ambavyo tunaona walidondosha, walishindwa kuendelea kutunza mahusiano yao na Mungu, wakaanza kumlalamikia na kumnung'unikia Mungu. Kwa hiyo namna mojawapo ya kulinda imani ni kuendelea kuyatunza mahusiano yetu na Mungu bila kujali tunapitia nini. Na tukiweka hitimisho kwa hiki ambacho tunajifunza, maana yake namna mojawapo ya kulinda imani ni kuilinda imani kinyume na roho ya kutokuamini. Sasa angalia hapa, ni mwishoni mwa maisha, anasema imani nimeilinda, na anaelezea tangu maisha yanaanza. Maana yake moja ya kitu ambacho tunapaswa kujilinda nacho maisha yetu yote ni roho ya kutokuamini, kulinda imani zetu kinyume na roho ya kutokuamini. Mara nyingi, kama sio mara zote, changamoto nyingi za maisha zinalenga kumtoa mtu kwenye imani. Mara nyingi, kama sio mara zote, changamoto nyingi za maisha ya mtu wa Mungu, mtu aliyokoka, zinalenga kumtoa mtu katika imani. Na mara nyingi, kama sio mara zote, ushindi wetu katika maisha ni kuilinda imani. Ushindi uko kwanza kwenye kuilinda imani. Ukimwangalia mtu anaitwa Ayubu, Ayubu unagundua changamoto zote shetani alizompiga nazo zilikuwa zinalenga kumtoa kwenye imani. Alafu unagundua namna ambavyo shetani alikuwa ameona ameshindwa ni pale ambapo Ayubu aliweza kuendelea kumaintain mahusiano yake na Mungu, aliweza kumaintain, kuendelea kuyaendeleza mahusiano yake na Mungu. Kwa hiyo inaitwa vita ya imani kwa sababu ni vita kinyume na imani. Inaitwa vita ya imani kwa sababu ni vita kinyume na imani. Ndio maana Paulo anasema vita ya imani, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Kwa sababu moja ya roho inayoshindana na imani, inayoshindana na imani ya kila mwamini ni roho ya kutokuamini, na ni lazima kudhamiria kushinda. Moja ya roho hatari sana kinyume na imani wakati mtu anapitia changamoto ni roho za kutokuamini au roho ya kutokuamini. Kwa hiyo kitakachotusaidia ni kuhakikisha tunazilinda imani zetu kinyume na hilo. Na kilichowakwamisha wana wa Israeli ni roho ya kutokuamini. Ndio maana anasema basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini. Hawakuweza kuingia wapi? Kwenye ahadi ya Mungu. Hawakuweza kuingia wapi? Rahani kwao, kwenye raha yao. Ndivyo ilivyo hata na sisi, ili tuweze kuingia, ili tuweze kushinda, ni lazima tuishinde roho ya kutokuamini. Ninakuombea Mungu akusaidie, Mungu atusaidie wote, kwa sababu hii vita ya imani ni kila mtu anakutana nayo. Mungu atusaidie tuweze kushinda vita hii, na hata sisi tuseme wakati ukifika, sio kabla ya wakati, tuseme ya kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri. Sio watusemee watu, sisi ndio tuseme nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Imani nimeilinda. Kwenye kila jambo la maisha, piga vita vilivyo vizuri. Ni vita vinavyostahili kupiganwa, ni vita vitakavyokupa heshima. Usikubali kuishia katikati. Umeingia kwenye ndoa, usikubali ndoa yako ichukuliwe tu na shetani. Usikubali kuishia katikati. Umeingia kwenye, usikubali kuishia katikati. Hakikisha unamaliza na hakikisha unalinda imani yako. Imetokea kwa bahati mbaya umekutana na changamoto ya ugonjwa, piga vita vizuri, maliza mwendo, manake shinda ugonjwa. Pigana mpaka ugonjwa uondoke. Pigana, maliza mwendo, pigana mpaka ugonjwa uondoke. Alafu una mwisho kabisa, hakikisha unatunza imani yako kwa Mungu. Hata kama umejaribu mara ya kwanza na ya pili na ya tatu, unaona bado hakuna breakthrough, endelea tena. Uwe kama yule mwanamke wa Luka sura ya 18, anasema yule mtu mdhalimu, yule ni kadhi dhalimu, akasema inaonekana huyu mtu atanijia daima. Kwa akaamua kuacha, kwa sababu yule mama alikuwa amedhamiria. Na mwisho pale Yesu anauliza, je, atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani? Ile imani ya kung'ang'ania ushindi, ile imani isiyopokea jibu lisilo sahihi. Uwe kama yule mama Mkananayo, ni kama vile kulikuwa kunaonekana haiwezekani kushinda, lakini akang'ang'ania imani, akapiga vita vizuri vya imani mpaka mwendo, mpaka lile jambo akalikamilisha linavyotakiwa, na imani yake ikawa salama. Mwisho Yesu anasema, mama, imani yako ni kubwa. Mungu akubariki sana. Tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Nataka niombe kwa ufupi kabisa kwa ajili ya watu wenye changamoto za afya, alafu nitakuwa ninamaliza. Kama wewe ni mgonjwa, una changamoto yote ya afya, weka mkono wako mahali ambapo unaumwa na tumwamini Mungu. Nilisema kwenye kipindi kimojawapo, uponyaji ni rahisi na pokea kwa urahisi. Ukiona kuna ugumu sana wa kupokea, ujue kuna namna isiyo sahihi ya kupokea. Kwa hiyo mwambie tu Mungu, niko tayari kupona, na pokea tu haya maneno rahisi kabisa ambayo ninasema. Ndio maana maandiko yanasema wakati mwingine anasema watakao urithi ufalme wa Mungu ni wale ambao wataupokea ufalme kama watoto. Unajua mtoto, wale wazazi tunafahamu, mtoto unamwambia, unaona ile ndege inapita, nikienda leo na kuletea ndege. Ana relax. Na watoto wenzia anamwambia, baba leo ananiletea ndege, ndege kabisa ile. Kwa hiyo anaamini ya kwamba baba yake anaweza akamletea ndege. Na ndivyo ambavyo tunapaswa amini kile neno la Mungu amesema. Anasema kwa kupigwa kwake Yesu tumeponya. Ni hivyo tu, ni rahisi kwamba kwa kupigwa kwake tunapona. Tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Ni hivyo tu rahisi kwamba itakuwaje, kuwaje, itatokeaje? Tutaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Kwa hiyo tunapoomba, amini ya kwamba unapokea uzima, unapokea afya. Na mimi ninaamini ya kwamba Mungu anakuponya katika jina la Yesu. Weka mkono mahali ambapo unaumwa. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa kila mmoja ambaye ana changamoto ya afya, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Lengo la mafundisho haya, wakati unaweka ndani yangu jambo hili la shule ya imani na uponyaji, ndani katika picha kubwa niliona watu wakipona kansa, niliona watu wakipona vidonda vya tumbo, wakipona magonjwa mbalimbali. Nami ninaamini ya kwamba ndivyo itakavyokuwa. Kila ambaye ni mgonjwa na sauti hii inafika kwake, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, hiyo nguvu ya ugonjwa inaachia na usemesha huo ugonjwa. Ugonjwa ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia huo mwili, achia hilo tumbo. Magonjwa ya figo, achia kwa jina la Yesu. Magonjwa ya moyo, achia kwa jina la Yesu. Magonjwa ya mfumo wa chakula, achia kwa jina la Yesu. Magonjwa ya mfumo wa kichwa, achia kwa jina la Yesu. Magonjwa ya mifumo ya hewa, achia kwa jina la Yesu. Magonjwa ya mifumo ya damu, achia kwa jina la Yesu. Magonjwa kwenye mishipa na mifupa, achia kwa jina la Yesu. Magonjwa kwenye joints, achia kwa jina la Yesu. Magonjwa ya macho, achia kwa jina la Yesu. Magonjwa kwenye kila mfumo wa mwili, achia. Magonjwa yenye majina yasiyo na majina, yanayojulikana yasiyojulikana, Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakukemea ugonjwa, mwachie huyu mtu wa Mungu. Maumivu nyamaza kimya kwa jina la Yesu, na uzima wa Mungu ingie ndani yako. Kila mahali ambapo kumefanyika uharibifu wa ugonjwa, uzima wa Mungu ingie, uzima wa Mungu urekebishe. Uwe na uzima, uwe na afya, uwe na uzima, uwe na afya. Hii nguvu ya Mungu ninaisikia hapa ikuguse na ikuponye. Na kama kuna pepo lolote nyuma ya ugonjwa, hiyo roho ya kipepo ya kuzimu achia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kama kuna yote ambaye ana vifungo vya kipepo, na kufungua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wanaume wa kipepo, wanawake wa kipepo, mwachie mtu wa Mungu huyu, yule ambaye anapata ataki kwenye ndoto, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninamfungua katika jina la Yesu. Ninamtoa kwenye kila kifungo, naifungua nafsi yake, nafungua maisha yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu ya Mungu ikuache huru na uwe huru kabisa katika jina la Yesu. Haya mateso yaliyokuachia yasikae kwako tena, na hiyo roho ya kutokuamini isikae kwako tena katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Wewe ambao ulikuwa ni mgonjwa, jicheki. Anza kufanya kwa imani kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya, na kwa hakika utagundua nguvu ya Mungu imekugusa, nguvu ya Mungu imekuponya. Unapokuwa umeponywa, usiache kurudisha ushuhuda. Unaweza ukarudisha ushuhuda kwa kuandika comment kwenye video hii hapo kwenye YouTube au kwenye Facebook, lakini pia unaweza ukarudisha ushuhuda kwa kuandika ujumbe kwenye namba 0754711247, ujumbe kwa njia ya WhatsApp 0754711247 kama uko Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania utaanza na +255 754 711 247. Mungu akubariki sana. Mimi ni Mwalimu Francis Langula, na tutaendelea tena na kipindi cha Shule ya Imani na Uponyaji, na tutaendelea pia kipindi hiki cha somo hili la kushinda roho ya kutokuamini. Mungu akubariki sana, usikose kipindi kinachofuata. Hakikisha una subscribe na unaweka alarm on, ile alama ya kengele on, ili tunapokuwa na vipindi uwe ni rahisi kufikiwa. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwajulisha kwamba tunaanza darasa la kusudi. Darasa la kusudi YouTube linaanza haraka sana, na tutakuwa pia na darasa la mahusiano kwa wale vijana. Darasa la mahusiano tutakuwa tunakuwa live. Wale vijana na masuala ya mahusiano, usikose hilo darasa. Mungu awabariki. Asante.